Odi. Odi. Huyu Raika ameenda wapi? Mbona mimi na yeye tumeshakubaliana toka jana kwamba nitakuja kumchukua mtoto na niende sehemu ya tukio. Sasa mbona kama aaminiki na yeye? Mtu tumeelewana hivi anaenda kinyume na makubaliano. Sasa saizi ameenda wapi? Ndio muda mwafaka wa mimi kumchukua mtoto na kumpeleka kule. Asije kanizunguka tu na yeye. Maana nimemwamini lakini anaanza kunionyesha vitu ambavyo sivielewi. Nitarudi kwa wakati mwingine.
Vina, vipi?
Safi.
Habari yako? Naona unaelekea kisimani.
Ndiyo, naenda kuchota maji.
Vina, vipi ule mpango wetu? Umefikia wapi kwa sasa?
Kipanya, ule mpango wetu unaenda vizuri. Leo naenda kumchukua yule mtoto.
Oh, safi sana. Ila unapaswa kuwa makini sana. Maana si unajua Loni ni mtu mjanja.
Hapana, Loni hawezi kusumbua. Nimemtisha vya kutosha. Atamleta tu yule mtoto.
Basi sawa. Mimi nimekuelewa.
Aya Kipanya, mimi nielekee kwenye maji.
Basi sawa.
Haya.
Hakika maisha yangu yamekuwa ya shida. Kila siku bora ya jana. Hawa watu tulikubaliana leo, lakini Laika naye ameharibu mpango mzima. Watanielewa kweli tena? Au ndipo wataamua maamuzi magumu ya kumzuru mdogo wangu?
Hivi huyu Loni mpaka sasa hivi hajamleta mtoto, hivi ananichukuliaje? Aha, shaona huyu tushaanza kuzoeana, anijui kwamba mimi ni nani. Ngoja nitamuonyesha. Haiwezekani nikae muda mrefu hivi namsubiria yeye, anajikuta yeye nani? Ngoja nitamuonyesha.
Kwa nini unaenda kinyume na makubaliano?
Mimi na wewe tulikubaliana vipi?
Samahani, kuna mahali ambapo nilielekea, hivyo nilichelewa kurudi, na ndio maana nikaamua leo nije asubuhi na mapema ili tujue tunafanyaje.
Unajua kurahisisha tu kuongea. Wale watu tumeshakubaliana jana, wewe unakuja leo. Na isitoshe mimi nimefika paka nyumbani kwenu wewe. Nafika pale nyumbani kwenu naita mtu hayupo. Hivi unajua ni wakati gani ambao naupitia mdogo wangu kule aliko? Wewe hujui kwa sababu hujai kukaa kule. Ila mimi nafahamu kwa sababu nimeshawahi kukaa kule. Sasa unapoleta mchezo wakati mdogo wangu mimi anaumia kwa sababu ya huyo mtoto, mwisho wa siku tutaonana wabaya. Hivi vitu mdogo wangu vilikuwa vimuhusu kabisa yani. Lakini sisi ndo tumesababisha yeye aingie kwenye haya mambo.
Tambua, lakini nimekuambia samahani.
Samahani huwa haiponyi wala huwa haijengi. Cha msingi ni kitu kimoja. Ni namna gani tunafanya ili wale watu waniamini tena? Kwa sababu tushapanga tukutane pale ili tumalizane, wewe tena umezingua.
Lakini bado hatujapoteza. Maana nakuhakikishia wale watu hawezi kumfanya chochote kibaya mdogo wako, maana wanamhitaji sana huyu mtoto. Hivyo nafasi bado tunayo.
Mpaka nachoka yani mimi. Yaani nachoka kabisa yani. Sawa. Itabidi tukutane nao tena. Nisikie wataniambiaje.
Aya, mimi naenda.
Sawa. Mimi naelekea huko huko tu.
Vina, nimekuita hapa na jambo langu moja tu. Inatupasa tuwe makini sana. Na mchawi sasa hivi kajitokeza na nguvu kutuzidi sisi. Kwa hiyo endapo tukizembea tutapoteza uhai wetu.
Michael, inatakiwa tuwe makini sana, maana tusipoangalia tutampoteza mtoto na tutapoteza nguvu zetu pia.
Lakini kitu kingine nataka nikwambie. Jana nilikutana na huyo mchawi ambaye nakuelekezea kwa sasa. Huyo mchawi alikuwa na nguvu nyingi. Amenipiga makombola mawili mazito, nilijitahidi kuyakwepa, lakini la tatu lilinipata. Nikaamua kukimbia. Kwa hiyo ninavyokuambia, kuanzia sasa naomba uwe makini sana, lisije likakukuta jambo ukaanza kunilalamikia mimi. Unanielewa Vina?
Sawa Michael, nimekuelewa.
Basi sawa, unaweza ukaenda, maana leo sina mengi ya kuzungumza.
Ni kipi kimefanya unizuie njia, ikiwa hii njia sio ya kwako? Na halafu kwa nini unanifuatilia sana wewe? Mbona mimi sikufahamu? Mbona sijawahi kukuona hapo nyuma? Huyo mtoto unamhitaji kutoka kwangu, ana mahusiano gani na wewe? Wewe ni baba yake? Hem, nieleze ukweli.
Ron, sijakuzuia njia kwa lengo baya. Leo nimekuja kwa heri kabisa. Nimetambua makosa yangu. Kipindi cha nyuma nilikuwa mtu mbaya sana. Machafu yote mliokuwa mnayasikia hapa mtaani, yote nilikuwa nayafanya mimi. Ila kwa wakati huu nipo lazi kuomba msamaha. Naombeni mnisamehe. Nimefanya machafu mengi sana. Hata yale yaliyokuelekeza Laika. Ni kweli mimi ndo niliyomfanya Laika msahau mtoto. Kwa sasa nipo tayari kubadilika na nipo tayari kabisa kuishi na wanakijiji wangu vizuri. Hivyo naombeni mnisamehe.
Sasa kwa hayo makosa ambayo umeyafanya, kwa hizo dhambi ambazo umezifanya, unadhani mtu sahihi wa kumwomba radhi ni mimi? Au unadhani mtu sahihi wa kumwomba radhi ni Laika? Wewe umemkosea Mungu wako, na mtu pekee wa kumwomba radhi ni Mungu wako pekee. Laika hawezi kukusamehe. Hata kama Laika atakusamehe, bado Mungu wako atakuwa hajakusamehe. Wewe umemfanya mama mtupe mwanaye, umemfanya mtoto aishi maisha magumu, aishi mbali na mama yake.
Leo hii unataka kuniomba msamaha mimi? Mimi hujanikosea, ila muombe msamaha Mungu wako, ndiye uliyemkosea. Unaweza ukanipisha njia.
Binti, wewe ni mrembo sana na una kila hadhi ya kuitwa mwanamke uliye bora, lakini sasa kinachonihuzunisha, unapita kwenye njia ambayo sio sahihi. Kwa nini usiachane nayo?
Wewe ni kama nani na unawezaje kuniamrisha unachokitaka wewe?
Binti, labda nikwambie tu kitu kimoja. Hiyo njia unayoipitia hata mimi nimepita, kwa hiyo unajua hasara yake na faida yake. Hivyo basi ningependa uiache kabisa, maana mwisho wake ni mauti.
Naomba usifuatilie maisha yangu, koma wewe, usiingilie maisha yangu.
Jifanye jeuri, hata wenzio walikuwa hivyo hivyo, mwisho wake walilia na kusaga meno.